Leo tumebarikiwa tena kuwa na wadau wetu wakubwa sana bana. Hawa ni familia. Nakumbuka mara ya mwisho wakati tunaondoka hapa tunaagana, tulisema sisi sasa ni familia, sio tena mgeni na chombo cha habari. Na kama nilivyokuambia pale awali ni kwamba Sanamare na Mazingira Koneckt wamerudi tena hapa bana. Na kwa kuanza kabisa tuanze na ndugu yetu kabisa Carlos Mdemu kama sijakosea, sivyo?
Uko vizuri.
Bwana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Sogea mic kidogo ili nikusikie vizuri. Yep.
Hapo.
Hapo sasa nakusikia vizuri.
Okay.
Safi bwana, za siku nyingi.
Ah, tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Nimefurahi bana, nimekuona, nimefurahi sana.
Ah, mimi pia.
Mara ya mwisho wakati tunazungumza ilikuwa ni kuhusiana na masuala mazima ya kwenda kusafisha fukwe kama sijakosea. Tulivyokuja hapa tulikuwa tunazungumzia takwimu zile za kusafisha fukwe na nini na vitu kama hivyo. Natamani kabla hatujaanza kuzungumza kilichotuleta leo, kwa faida ya msikilizaji ambaye ndio kwa mara ya kwanza anakusikiliza pengine, uambie wewe ni nani. Nimeshataja jina lako lakini upo hapa kwenye studio hizi za Boresha Radio kama nani na kwa nini? Karibu sana.
Okay, asante. Mimi kwa majina naitwa Carlos, kama ulivyonitambulisha naitwa Carlos Mdem, natokea taasisi ya Mazingira Koneckt.
Yep.
Niko pale kama mwanzilishi mwenza, lakini pia ni kiongozi wa programu.
Okay.
Naam, sasa ya, na pia ni mdau wa mazingira, mwanaharakati wa mazingira, mkufunzi wa masuala ya mazingira, yote unaweza kusema kwa namna hiyo.
Okay. Una vyeo vingi sana wewe.
Yeah.
Vyeo vingi sana, na mimi kimsingi niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nikirefaa mara ya mwisho tulivyokutana hapa na zile takwimu tulizozitoa, natamani kupata mrejesho kutoka kwenu. Je, takwimu zetu za tani 6 mpaka 8 mpaka 10, mara ya mwisho tunazungumza na Madam Mwajuma alisema ni 12 zimefika.
Mm. Yes.
Sasa vipi ufukweni huko zimepungua au bado hali imezidi kuwa mbaya zaidi? Wewe kama mdau pia wa ile program ya Beyond the Shoreline, yeah.
Shoreline. Okay. Matokeo yanaonekana. Kwa maana yanaweza asionekane kwa maana ya kusema kwamba taka ziishe kabisa baharini, kwa sababu unajua unasafisha leo na kesho tena utakuta labda maji yanaleta, yani ni sehemu ambayo, lakini tukija sasa kwenye dhana nzima au ya programu yetu, kwa sababu programu yetu ni kuwajengea uwezo vijana, umeona kuwapa elimu ya mazingira.
Okay. Yep. Sawa sawa.
Yani wao ile ni sehemu tu ya hamasa, ni sehemu tu ya kuonyesha kwamba kila mtu ana wajibu wa kufanya jambo kama lile katika maeneo ya bahari, kusafisha.
Okay.
Maana yani lengo ni kutoa ujumbe kwa jamii. Hilo ndo sisi tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Okay, safi.
Yeah. Mm.
Mimi bado swali langu liko pale pale. Mmelenga sana wanafunzi nyie.
Mm.
Sisi bodaboda vipi? Wanavyuo pia kama unakumbuka, mara ya mwisho tulizungumza hapa kuna wadau waliuliza kuhusu wanavyuo pia.
Yes. Mm.
Mnafanya kazi zaidi na wanafunzi wa sekondari. Vipi kuhusu wanavyuo hawa? Je, hamuoni kama wana uhitaji pia wa kujiunga na program ya Beyond the Shoreline?
Yeah, nafikiri taasisi zote mbili lengo ni kufikia jamii yote ya Watanzania. Ni jamii gani ambayo inaweza kupokea zaidi au lile jambo likiifikia linaweza likawa na impact zaidi kwa muda mrefu zaidi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa kuangalia hivyo vigezo vyote, ndio maana unakuta kwa programu yetu ya Beyond the Shoreline tukaona tuanze na watoto wa shule, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Unajua wale bado ni vijana, bado ni watoto, hata ukiwapa jambo ni rahisi wao kulipokea na kuendelea kulifanyia kazi.
Okay.
Sina maana ya kwamba jamii hii ya watu wengine ambao umewataja vyuo vikuu na sehemu nyingine kwamba wao sio muhimu kufikiwa. Nafikiri tu ni kama nilivyosema kwamba lazima tuangalie ni sehemu gani ambayo tunaweza tukafikia watu wengi na jambo letu likaenda kwa mafanikio makubwa zaidi na kwa kuangalia kizazi cha mbele zaidi.
Okay.
Lakini program zingine kama hizi za usafi tunashirikisha jamii zote, kwa maana jamii huko mtaani, vyuoni, kwenye mataasisi, Kwenye mashirika na sehemu zote ambazo sisi tunahitajika kufika, ili mwisho wa siku Watanzania wote waweze kupata hii elimu, kwa sababu hilo ndio lengo letu kubwa.
Okay. Safi. Safi sana. Collaboration ya Mazingira Koneckt na Sana Mare ni kama ni collaboration bora sana kwangu kwa taasisi zinazojihusisha na mazingira. Ukiniuliza mimi nitasema hivyo. Lakini pia ninafahamu kwamba kwenye hizi partnership kunakuwa na zile roles ambazo mnakuwa pengine mnagawana, labda sasa mimi pengine MC Severin na ndugu yangu labda Dickson, mimi nitafanya pati hii ili kuhakikisha jambo linaenda, na Dickson atafanya swala hili kuhakikisha linaenda. Sasa wewe kama mwanzilishi mwenza wa Mazingira Koneckt, ambayo kimsingi mnashirikiana na Sana Mare, sawa, katika kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, role yenu ninyi ni ipi kwenye hii program ya Beyond the Shoreline? Nyinyi kama Mazingira Koneckt.
Sisi role yetu kubwa ni kuishirikisha jamii, kwa maana kupata ushiriki wa jamii, kwa maana kuanzia viongozi, kwa maana kwenye serikali, kuanzia serikali ya mtaa mpaka serikali kuu. Ni kuhakikisha kwamba wanapata taarifa ya kwamba sisi tunafanya nini na wao wanahitajika kufanya nini.
Okay.
Umeona, katika kuhakikisha kwamba program zetu, miradi yetu yote inafanikiwa. Lakini pia katika elimu pia tunashirikiana, kuna role ambazo tunazifanya kama specific, lakini kuna role ambazo wote kwa pamoja tuna hiyo utaalamu wa kuweza kuzifanya. Lakini kubwa zaidi ni kufanya, wazungu wanasema kufanya lobbying kwenye jamii, kwenye serikali, ili kwa sababu mwisho wa siku hili jambo lazima liwafikie watu.
Yeah.
Umeona, eh? Na serikali ndo ina watu.
Yeah, kabisa.
Umeona, eh? Sasa lazima uitaarifu, mwisho wa siku wao ndo wakupe nafasi, wakupe kibali cha kuweza kuifikia jamii yote. Na hiyo ndo kazi yetu sisi kubwa.
Okay.
Yeah.
Wadau wa mazingira mnafanya kazi nzuri sana sana. Lakini tunapozungumza dhana ya mazingira ni uwanda mpana sana, ni elimu kubwa sana sana. Pengine tunazungumzia vitu kama anga hewa, sawa eh? Uchafuzi wa mazingira kama ya baharini kama nyinyi ambavyo Beyond the Shoreline program inavyojieleza, sawa.
Yeah.
Lakini pengine kuna mpango wenu ni upi sasa kuhusiana na haya mazingira ambayo sisi kimsingi ndio tunatoka mtaani kabisa huku? Nafikiri wote tutakuwa ni mashahidi. Uchafu haukai tu fukweni peke yake, sawa. Last time nakumbuka nilikwambia uchafu haujipeleki wenyewe pale beach, sawa.
Yes.
Kuna hawa carriers wanaopeleka ule uchafu.
Yeah.
Sasa kama beach ambako si watu wanaishi kunakuwa na hali mbaya kiasi kile, vipi kuhusiana na huku tunakotoka mitaani kwetu? Sasa hivi ni kawaida sana, unapita barabarani unakuta furushi la matakataka limekaa pale. Kawaida. Pengine ni kawaida kwa kipindi fulani ulikuwa unaona ni sehemu fulani ya watoto wanacheza mpira pengine, lakini sasa hivi limekuwa dampo. Sawa?
Yeah.
Sasa nyinyi kama Mazingira Koneckt, pengine in collaboration with Sana Mare au taasisi nyingine pia, mpango wenu ni upi kuweza kufikia sasa huku kwenye chimbuko kabisa la hizi takataka ambapo sisi tunaamini zinatoka? Je, tuendelee kuwa na mazingira haya tuliokuwa nayo ama mnaona kuna umuhimu pia wa kuanza kupigia kelele ili mashirika na umma kwa ujumla waweze kufahamu nini wanatakiwa kufanya kuhusiana na mazingira?
Na nafikiri umezungumza jambo zuri. Hata ukiangalia au ukisoma taasisi yetu tunasema Mazingira Koneckt.
Connect, yeah.
Yaani hiyo ndo jukumu letu kubwa. Kwa maana sisi tunaamini kwamba mabadiliko yoyote yani hayawezi kutokea bila ufahamu.
Yeah.
Umeona, eh? Wanakuambia kwamba huwezi kubadilisha kitu ambacho hukijui.
Au kijui.
Umeona, eh?
Yeah, kabisa.
Kwa sababu sisi tunataka watu wajali mazingira na watu wayapende mazingira, kwa sababu mtu hawezi kujali kitu ambacho hakipendi, si ndio? Na pia mtu hawezi kukipenda kitu ambacho hakijui.
Kabisa.
Sasa sisi tuko kwenye hayo maeneo matatu: ufahamu, upendo na kujali. Mwisho wa siku, kwa sababu lengo letu ni kuwa na mazingira safi, si ndio?
Okay. Kila sehemu pia.
Lakini yani, sasa hii yani mahali popote
Hilo ni swala la muhimu sana. Mazingira safi kila sehemu.
Kwa sababu wewe umeshasema kwamba mazingira yana uwanda mpana sana, yanaingiliana karibu kila nyanja, kwenye uchumi, kwenye siasa, kwenye utamaduni, kwenye utalii, kwenye kila kitu ambacho unachoweza kukizungumzia, kwenye afya, kokote kule.
Sana sana. Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hayo yote tunayozungumza kwamba jamii yetu imekuwa labda mazingira mengi sio masafi, ukiondoa yale mazingira ya nyumbani kwa kila mmoja wetu.
Mm. Mm.
Lakini ukitoka nje tu pale kwenye mtaro unaopita nje ya nyumba yako utakuta shida.
Mm. Mm. Mm.
Basi kama unakaa pembezoni kidogo, ukipita tu bondeni ni hatari.
Balaa zito.
Unajua tunazungumza changamoto ni nyingi, umeona kwamba hatuna huduma, lakini hivi vitu vyote na kuhakikishia
Eh. Mm. Mm.
ndugu yangu hapa Sevelin,
Mm. Mm.
yani wewe ili tuweze kufanikiwa lazima tujikite, kwa sababu kama watu hawawezi kujua nini maana ya mazingira kwenye ufahamu hapo,
Mm. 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 Mm.
na pia unataka wapende mazingira, kwa sababu mtu akipenda hawezi kuchafua, si ndio?
Okay.
Atajali, umeona?
Mm. Mm.
Ili tuweze na sasa akishajali, hata uweke dustbin Dar es Salaam hii nzima, kama watu hawana ufahamu bado itakuwa ni kazi bure.
Kazi bure. Shida ni nini hapo?
Lazima uweke jitihada.
Shida ni nini? Kukukatisha kidogo. Shida ni sisi kama jamii bado hatuna elimu ya kutosha, ama pengine mamlaka bado hazijatutengenezea facilities nzuri za sisi kuweza kujihakikishia kwamba kwenye mazingira hapa inabidi tukae hivi kidogo ili tuwe salama. Shida ni sisi au shida ni mamlaka?
Shida iko kwa watu, kwa sababu hata mamlaka yenyewe ni watu. Kwa sababu nani yuko pale kwenye mamlaka?
Hiyo kitaalam sana hiyo.
Maanake shida ni watu, na kwa sababu hatutaki kukubali kwamba shida ni sisi, ndio maana tatizo linaendelea kuwa kubwa au linaendelea.
Eh. Mm. Okay.
Maanake siku ambapo wote tutakubali kwamba shida ni sisi, maanake na suluhu ndio itakapopatikana.
Mm. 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 Inawezekana mamlaka wanafanya kazi yao nzuri sana.
Yeah.
Mfano mmoja, nilikuwa Moshi.
Yeah.
Sawa eh? Moshi pale bana, nafikiri story nairudia hii story. Nilishai kusemaga.
Yeah.
Nilikuwa Moshi pale, mamlaka walijitahidi sana. Unajua kuna mwaka mmoja Moshi ilikuwa ndio Kilimanjaro ulikuwa mkoa wa kwanza kwa usafi Tanzania.
Yeah.
Sawa eh? Kama unakumbuka vizuri.
Kabisa. Nakumbuka vizuri.
Yes.
Mm.
Sasa bahati mbaya nimeenda kwenye kipindi hiki cha miaka mitatu hii, yani ilikuwa 2023 mwishoni 2024 pale. Nikaenda. Ukifika stendi ya huo mkoa ambao ulikuwa ni namba moja kwa usafi, kuna mamlaka walijitahidi wakaweka yale makontena yale ya kuwekea uchafu, lakini ule uchafu ni umejaa mpaka umekosa sehemu ya kuwekwa tena, wanaweka chini pale.
Mm. Mm.
Sasa hiyo shida ni nani? Shida ni mamlaka hawafuatilii kile walichokianzisha, ama ni sisi hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na kile? Na kama shida ni sisi, ule uchafu uliojaa pale, sisi ni jukumu letu kuutoa au ni mamlaka jukumu lao kuutoa?
Mm.
Mfano.
Kama kuna miundombinu, maanake hiyo miundombinu kuna watu wameiweka, si ndio?
Mhm.
Mfano hiyo hayo ma dustbin ambayo yanawekwa, maanake likishajaa wale wanajua ni lini linakuja kuchukua.
Mm. Mm.
Sasa kama linajaa mpaka ambapo na watu wanaendelea kuweka, si ndio?
Mm. Kwa sababu watu activities haziwezi kusimama, lazima ziendelee, sivyo?
Sasa maanake hiyo ndio changamoto kubwa kwamba ukiweka miundombinu, mfano miundombinu ya hivyo vihifadhia taka vyote, maanake lazima uweke tena uhakikishe kwamba kuna miundombinu ya kufuatilia.
Mm. Yep. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa kama umeweka tu hivyo vitendea kazi na mwisho wa siku vikishafanya kazi hakuna tena mtu anayekuja kuviangalia, maanake tayari hayo maeneo yanageuka kuwa kero tena.
Mm. Okay.
Umeona?
Sawa.
Sasa ndio maana hivi vitu vyote lazima viende kwa pamoja.
Mm.
Yaani unawapa watu elimu, lakini ukishawapa watu elimu unawapa na nyenzo, si ndio? Ambazo nyenzo ndio hizo tunazozungumzia.
Yep.
Lakini ukishawapa hizo nyenzo lazima utengeneze tena mifumo mingine, kwa sababu hivi vitu mifumo, kwa maana mifumo ya watu, uje mifumo ya miundombinu, na miundombinu kwa maana tunazungumzia sasa magari, hizo sehemu za kuhifadhia taka kwa muda na dampo kwa ujumla.
Mm. Mm, mm, mm. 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 Okay.
Umeona? Sasa hivyo vitu vyote bado vina changamoto kwenye mazingira yetu na hata kwenye sehemu zetu nyingi za miji yetu katika nchi yetu bado kuna changamoto.
Mm. Mm.
Mfano sasa hivi kuna fursa kwenye mambo ya Taka zinazotokana na plastiki, kuna fursa kwenye taka zinazotokana na hivi vitu vinavyooza.
Okay.
Umeona? Watu wanatengeneza mbolea, watu wanatengeneza vyakula vya kuku na vitu vingine, watu wanalima bustani.
Kuna vitu kama biogas.
Yes, umeona eh? Sasa na fursa zingine ambazo zinapatikana kwenye taka. Sasa kwa maana hizi taka zote hizi zikaenda kwenye hivyo vipengele, hizo fursa ambazo tunazizungumzia, maanake taka zitakazokuja kuwa huku mtaani zitakuwa ni chache. Umeona, kama kila maanake kama hii ikawa serious kabisa, yani inazungumzwa, yani vyombo vyote vya habari, mitandao ya kijamii, watu wenye ushawishi, kwa sababu ni jambo la kila mtu. Umeona, ukisema taasisi tu za mazingira zizungumze ziko ngapi nchi hii? Na nchi ina watu milioni 60, si ndio?
60 plus 70 huko.
Sasa 60 plus huko na zaidi. Dar es Salaam tu milioni 6 7 huko tuko tumejaa hapa, si ndio? Sasa ukizungumzia taasisi hata zikiwa 100 zinafikia watu wangapi?
Okay.
Lakini vyombo vya habari, wataalamu mbalimbali, taasisi, kila mtu akawa anazungumza. Kama ambavyo mfano wewe uliona kwenye mfano yakitokeaga magonjwa, mfano kama ile corona, nani alikuwa ajui kwamba kuna corona?
Na kila mtu alikuwa anajua.
Si kila mtu alikuwa anajua na alikuwa anajua afanye nini, si ndio?
Yeah.
Si uliona ile kampeni ambavyo imefanya?
Yeah.
Sasa tunashindwaje kufanya kwenye usafi au kwenye mambo ya mazingira ambayo yanagusa maisha yetu kila siku?
Unajua ni rahisi sana kupigia kelele tukio la mpito, sawa, kuliko kupigia kelele kitu ambacho tunakiishi kila siku. Kwa mfano, mradi wa Beyond the Shoreline, sawa, umejikita zaidi kwenye kuhakikisha tuna eliminate takataka za plastiki kwenye fukwe zetu, sivyo?
Yeah. Yeah.
Lakini ukichimba ndani zaidi, takataka za plastiki kuna sehemu zinakuwa produced, kuna sehemu wanazitengeneza, sawa. Kwa mfano viwandani, sawa. Unahisi wao wamiliki wa viwanda hawana elimu ya kutosha, ama si jukumu lao kuhakikisha kila wanachokiproduce kinakuwa restored au kinatengenezewa mazingira sahihi baada ya matumizi kipelekwe huko?
Ukiangalia manake mtu mpaka anaanzisha kiwanda kuna taratibu ambazo anatakiwa afuate, si ndio? Ambazo ukienda kwenye mamlaka zinazohusika za kusimamia hao watu zinatoa miongozo kabisa kwamba labda kama ni kiwanda kinazalisha bidhaa fulani, lazima kiwe na utaratibu fulani. Hasa kwenye ufuatiliaji na vitu vingine, mimi huko siwezi kufahamu sana, lakini mimi
Mdau wa mazingira wewe, lakini
ndio maana nakwambia kwamba mimi ninachojua kuna utaratibu, kwa maana kila mtu anapewa utaratibu kwamba kama unazalisha taka hakikisha kwamba una mifumo yote ya kuidhibiti.
okay. Okay.
Umeona? Na kiwanda chako lazima kifuate misingi yote ya kuheshimu rasilimali na mazingira. Yaani hivyo vitu ni viko wazi.
Okay.
Sasa kama kiwanda kinafika mpaka kinachafua mazingira, maanake kuna sehemu kunakuwa kuna changamoto. Umeona? Lakini huwezi kulaumu kiwanda kwa sababu kiwanda kinazalisha bidhaa ambazo zinaenda kwa matumizi ya binadamu, si ndio?
Okay.
Ambayo yana uhitaji kwa binadamu.
Sawa.
Umeona?
Aha.
Lakini na hata ukiangalia sasa hivi teknolojia ni kubwa, uzalishaji ni mkubwa, uhitaji ni mkubwa.
Yeah.
Na viwanda mara nyingi watu wanaanzisha kiwanda manake ni watu wanasema wanaotaka kupata faida, si ndio?
Yeah.
Manake kila atakachokifanya atahakikisha lazima apate nini?
Kabisa, kabisa. Lakini si kama ni win-win situation hivi.
Faida. Yes, umeona?
Kila mtu anafaidika kutokana na kile wanachokitengeneza.
Ndio maana nasemaje? Yani kwa maana yani kwamba yeye lengo lake ni kutoa huduma ya hiyo bidhaa yake na ili watu waweze, kwa maana mpaka kaanzisha kiwanda maanake kuna uhitaji, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini sasa kadri muda unavyozidi kwenda kuna wanasema kuna uzalishaji zaidi, umeona? Kutokana na uhitaji zaidi, pengine uhitaji usiokuwa na tija kwenye jamii, si ndio?
Okay.
Mfano bidhaa hizi za plastiki zingine ukiziangalia unaona kabisa nyingi hazina, si kwamba zinahitajika sana, lakini kwa sababu sisi walaji tumefumba macho, kwa maana tunataka kila kitu kitengenezwe. Yule wa kiwanda atatengeneza kwa sababu tayari kuna watu wanahitaji, lakini sisi tukiwa na elimu ya kusema hapana, hili sio la lazima, mfano hii mifuko ya plastiki hii sio la lazima, tukaacha.
Mfano mdogo ni kwamba kuna kipindi hii mifuko ya plastiki ilipigwa marufuku sana. Sasa nikawa najiuliza, kipindi kile ilikuwa ni ile ya rangi nyeusi ya Rambo ile, sio?
Yes. Yeah.
Walipiga marufuku sana kwa kigezo kwamba imezagaa sana na haiozi. Sawa?
Wakaieliminate ile, walifanikiwa, ikaondoka.
Yes.
Sawa, lakini ni kwa muda mfupi, kwa sababu kuna viwanda vingine walikuwa wanaitumia mifuko ya plastiki kama vifungashio. Kwa mfano, wanaotengeneza labda mikate, sawa, walikuwa hawatuwekei kwenye makaratasi, walikuwa wanatuwekea kwenye vile vile vifungashio vya plastiki ambavyo vimekatazwa. Sawa. Lakini kwa bahati mbaya sana sasa hivi ni kama imerudi tena kwa kasi. Walichokifanya wamebadilisha rangi tu kutoka kuwa mieusi sasa hivi ni ya blue na mieupe, sio? Na ile colorless, sio?
Yeah.
Sasa hiyo shida ni kwa nani? Shida kwetu au shida kwao? Kama mamlaka, wewe unaona nani amefeli zaidi hapo?
Ndio maana nasema kwamba mamlaka zenyewe zinatoa miongozo, si ndio? Walivyotokomeza ile mifuko ya awali, walitoa miongozo ya mifuko inayohitajika. Umeona? Na hii inayopatikana sasa hivi, manake hii meupe na hii ya kijani, mimi sidhani kama mamlaka zinakubaliana na hilo jambo kwamba ipatikane mtaani.
Yep. Lakini wameiruhusu, sivyo?
Hawajaruhusu, nafikiri tu
Kwamba jicho lao halioni.
kwa maana wananchi wametafuta njia tu njia za panya za kuipata hiyo mifuko, lakini mimi kwa ufahamu wangu na kwa namna ambavyo nafuatilia, mifuko ile yote imekatazwa, kwa sababu ukiingia kwenye hizo nani za serikali imetoa kabisa, imesema hii haikubaliki, inayokubalika ni hii hapa.
Okay.
Sikuna
Ambayo ni ipi hiyo kwa faida ya msikilizaji?
ile mifuko ya Magufuli kama huo hapo ndio umeruhusiwa.
Ule unaoza.
Ule nafikiri katika utengenezaji wake huo unaweza kawa hauozi kwa haraka, lakini ni kwa sababu ni mfuko ambao unautumia si mara moja, kwamba unautumia sasa, ukinunua sasa hivi unaweza ukautumia hata miezi miwili mitatu katika shughuli mbalimbali, maanake uzalishaji wake unakuwa ni mdogo, kwa maana hata ukienda dampo sasa hivi huwezi kukuta mfuko kama huo.
Okay. Lakini kama Lakini kama hiyo ni sababu, hata mifuko ya Rambo ilikuwa inatumika zaidi ya mara moja. Unaikumbuka mifuko ya Rambo ya pundamilia? Unaikumbuka vizuri?
Ya, na ukienda baadhi ya masupermarket bado unaweza kuipata.
Ipo, sivyo?
Ehe.
Ilikuwa inatumika zaidi ya mara moja.
Lakini sasa sio ile ambayo ukienda inapatikana, kwa sababu ile kwanza inakuwa inafanyiwa recycling, hiyo ambayo unaizungumza, umeona, inafanyiwa recycling kwamba hata ikitupwa maeneo ya yoyote anaweza kuokota ikaenda kuuzwa kama rasilimali kwenye sehemu ambazo wanaokota watu wanaofanya huo urejelezaji, umeona. Lakini hii tunayoizungumzia mimi na wewe, hiyo miembamba kabisa hiyo, si ndio tunayoikuta huko kwenye mifereji na sehemu nyingine ambazo taka zinatupwa.
Ya Rambo ile. Yep.
Sasa hiyo ndo haitakiwi, umeona, kwa sababu ya changamoto zake ambazo nyingi sana ambazo tayari zimeshatajwa, umeona.
Okay.
Sasa ni jukumu letu sisi wananchi, yule manki pale dukani kama haiuziki asingeichukua, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa sababu inauzika ndo maana ako nayo. Ndo maana mimi nasema shida iko kwa sisi raia, sisi ambao ndo watumiaji wa hivi vitu.
Okay.
Ukienda mbona ilivyokuwa haipatikani pale, watu walikuwa wanaenda na mifuko yao, si ndio?
Okay.
Wewe mwenyewe ukitoka hapo ukienda pale kununua nani, lazima utoke na mfuko, kwa sababu unajua pale hakuna mfuko. Sasa kwa sababu sasa hivi upo, utaenda hivyo hivyo, umeona? Lakini kama haipatikani, manake watu watatafuta namna nyingine ambayo ni namna nzuri, umeona?
Okay. Kwa namna hiyo basi mimi bado narudi kwa sababu mimi ni sauti ya umma, inabidi niusemee umma.
Yes.
Sawa eh? Inaonesha kuna dalili kubwa sana mamlaka zimeshindwa kudhibiti hiki ambacho walitaka kukidhibiti, ndio maana bado kinaendelea. Na kama ni hivyo basi tuna safari ndefu sana kufikia kule ambapo tunataka kufikia, labda kufikia kwenye nchi ya ahadi pengine. Ukilinganisha sisi tulivyo, jinsi tunavyotunza takataka na vitu kama hivyo, tupo nyuma sana na wenzetu huko. Nilikuwa ninapiga soga na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa Japan.
Yeah.
Akaniambia Japan ni hauwezi kukuta uchafu umetupwa, hata ganda la pipi, kifungashio cha pipi hauwezi kukuta kimetupwa. Kila mtu ana namna ya kutunza uchafu wake anaoproduce. Kwa mfano, mathalan dada zetu hawa wana zile handbags, sio? Ina maana kama ana uchafu wowote ambao ameuproduce, ni jukumu lake kuhakikisha anao mpaka afike sehemu anayotakiwa kwenda kuinstall vizuri. Sawa? Mfano, nyinyi kwenye hii Beyond the Shoreline, sio? Kuna takataka mnaziokota pale, waga mnazipeleka wapi?
Kuna takataka ambazo zinaenda dampo moja kwa moja ambazo maanake tayari pale hazina sehemu nyingine ya kwenda, lakini kuna zile ambazo zinakuwa mfano hizi taka za plastiki, taka ambazo zinakuwa zinarejelezwa ambazo zinakuwa fursa.
Zinafanywa recycling.
Ehe. Sasa zile zinachukuliwa na watu maalum ambao wanafanya hiyo recycling, lakini taka nyingi zinaenda dampo moja kwa moja.
Kwa eneo lenye eneo dogo la kijiografia kama Dar es Salaam, unafikiri dampo ni sehemu sahihi sana kwa kupeleka takataka
Kuna madampo ya kisasa ambayo yapo kwa Dar es Salaam.
ambayo Dar es Salaam tunayo? Unaweza kutolea mfano mmoja labda?
Hapa hatuna, hapa hatuna, Dar es Salaam hatuna, tuna eneo tu, ndio maana pale pana yani ile kwa sababu kuna kwa kizungu wanaita dampo, manake ni wanaita si kwa sanitary landfill, lakini ile tulionayo pale tunasema ni dampo kwa maana ni bado sio sahihi, umeona.
Aha. Aha. Okay.
Lakini sasa ndo njia pekee ambayo tuko nayo ya kupeleka uchafu wetu pale, lakini kiuhalisia pale si sehemu salama kwa ajili ya kupeleka uchafu.
Si sehemu salama sana, sivyo?
Lakini kuna jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea za kiserikali kwa ajili ya kuboresha eneo lile, kuweka liwe la kisasa kabisa.
Koni.
Kwa maana hatujui ni lini itakamilika, lakini kuna michakato ambayo ipo inaendelea.
Utupe kidogo brief ya kile ambacho kinakwenda kutokea pale Jumamosi. Wote tunafahamu ni siku ya mazingira duniani au siku ya usafi duniani.
Siku ya usafi.
Ndo mazingira yenyewe hayo, sivyo?
Yeah, of course. Yeah.
Ndo mazingira yenyewe hayo, sio bana?
Yes.
Mazingira lazima yawe masafi, sio?
Kabisa kabisa.
Sasa natamani kidogo utupitishe kwenye hii event, alafu tumpishe kidogo mtaalamu mwingine hapa aje atujazie ujazo. Karibu sana.
Kuelekea siku ya usafi duniani ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu 2025.
Yep.
Ni siku adhimu kabisa, ni siku ambayo inasherekewa ulimwenguni kote, lakini kubwa zaidi ni watu wanakuja pamoja kwa ajili ya kuzungumzia mazingira, kwa ajili ya kusafisha mazingira.
Yep.
Na hii siku ina historia kidogo, ilianzia taifa moja linaitwa Estonia, linapatikana huko mashariki mwa Ulaya, ndo chimbuko lake la siku hii ya usafi duniani. Ilianza mwaka 2008 na sasa karibia miaka 17 kama sikosei toka kuanzishwa kwake, lakini lengo lilikuwa ni kusafisha, kwa maana wale waanzilishi waliona changamoto kama ambavyo sisi tunazungumza kwamba walipita wanaona kuna maeneo ambayo hayana watu, umeona, yaani maeneo ambayo sio ya watu, wanasema mfano ukipita kwenye yani maeneo ambayo mfano hapa huwezi kuta pachafu kwa sababu pana watu, lakini ukienda huko kwenye mitalo, ukienda huko kwenye mito, pembezoni mwa mito, ukienda fukweni huko kote utakuta yani hali si shwari, kwa sababu ni maeneo ambayo hayana watu, kwa maana hakuna anayemiliki pale.
Okay. Okay. Yeah. Yeah. Hayaridhishi. Yep. Hali si shwari. Yep. Oh.
Sasa hii siku ilianzishwa kwa ajili ya kuangazia maeneo kama hayo na kuhamasisha watu wajumuike kwa pamoja, wasafishe hayo maeneo.
Yep. Mhm.
Lengo ni kutoa ujumbe kwa maana kwa watu kujali mazingira, hata kama sio eneo lako, hata kama wewe hapakuhusu, kwamba na wewe ujumuike.
Mm. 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 Mm.
Na kubwa zaidi ilikuwa ni kuhamasisha 5% ya nchi nzima. Umeona?
5% tu.
5% kwa sababu wanaamini kwamba ile kama utafanikiwa, mfano kama nchi yetu sisi tuko watu milioni 60 maximum, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Kwa makadirio, si ndio?
Eh.
Milioni 60.
Eh.
Wanaamini kwamba 5% ya milioni 60 ni ngapi kwa mtaalamu wa hesabu?
Eh. Eh. Okay.
Ni kama
Mimi nimesoma arts bwana. Makadirio ni kama yeah, something like that.
milioni 12. Umeona? Sasa mfano kwenye tukio la Jumamosi tukafanikiwa kuhamasisha 5% ya Watanzania, maana kama milioni 12 hivi, si ndio?
Mm. Mm.
Mimi sio mtaalamu sana wa hesabu, kama nimekosea basi watanisaisha huko.
Watu some sie watu wa arts bwana.
Lakini nafikiri lengo nani ujumbe umeupata.
Yep.
Sasa ukihamasisha hao ni rahisi hawa watu kuleta tunasema kuleta impact kwa nchi nzima.
Mm, mm. Yeah. Okay.
Umeona?
Okay.
Yaani ni hawa ni kama kuchachua sasa ule umma wote ambao upo na ujumbe ukafika na hawa watu Wakafanya kitu ambacho kikaleta tija.
Mm. Mm. Hili ni swala la kitaifa eh?
Ni swala la kitaifa, ni swala la kidunia, kwa maana duniani kote hili jambo tarehe 20 na tarehe 20 linafanyika kwa sababu
Okay. Mm. Mm. Okay, maadhimisho ya kitaifa yanafanyika wapi labda?
hili lilivyotengenezwa tofauti labda na siku za mazingira duniani, siku za yani hili wanatoa kila mtu alipo alifanye ni siku yake.
Ukimwi na vitu kama hivyo. Ah, safi.
Yani hii ni siku ya kila mmoja, haina specific kwamba labda hii ni ya Mazingira Koneckt na Sana Mare au ni ya watu gani au ni ya serikali.
Safi. Mm.
Yani hii inamilikiwa na kila mtu anayewiwa kuhakikisha kwamba anasafisha mazingira yake.
Mm.
Yani ile ni kuwiwa wewe kusafisha mazingira yako, na hiyo siku unatoka unahamasisha, kama ni mtaani kwako, kama ni shuleni kwako, kama ni ofisini kwako, popote pale utakapokuwa unahamasisha hao watu.
Okay. Mm. Mm.
Mwisho wa siku mnafanya kitu kizuri ambacho kinahamasisha watu, na haya matukio ni mazuri kwa sababu mnapokutana watu, mfano hiyo Jumamosi kuna watu wengi sana tutakutana pale.
Mm. Mm.
Ni sehemu pia ya kubadilishana, kupata wanasema networking, Unapata mawazo mapya, unaona yani ni mtoko fulani na unachukulia kwenda kujifunza, kwa sababu pale wanakutana watu wenye taaluma mbalimbali, sio tu wana mazingira.
Mm. Actually, yeah. Mtoko fulani hivi. Yeah.
Unajua kuna fursa mbalimbali zinapatikana.
Yeah, sure. Okay.
Umeona sasa ni pia ni kukuza, wanasema kukuza mtandao wa marafiki, umeona, ambao wanakutana kwa ajili ya kufanya jambo zuri kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya mazingira yetu.
Mm. Okay. Ametoka kuongea hapa Mr. Carlos ambaye kimsingi ni mwakilishi wa Mazingira Koneckt na hakuja peke yake, timu ni kubwa sana humu ndani. I wish ungekuwa unaona, lakini timu ni kubwa sana lakini kwa wakati huu nikukaribishe sana Mr. Joshua Mkoma.
Asante.
Nafikiri sijakosea.
Hujakosea.
Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu sana. Naomba kwa faida ya msikilizaji utuambie wewe ni nani na unatoka taasisi gani na upo pale kama nani na kwa nini uko hapa. Karibu sana.
Asante, nashukuru MC Severin.
Yep.
Ya, nashukuru kwa siku ya leo kupata nafasi hii kuwa hapa Boresha Radio.
Karibu sana.
Asante, kama ulivyonitambulisha kwa majina naitwa Joshua Mkoma.
Naam.
Kwa taaluma ni tabibu na natokea katika taasisi inayofahamika kama Sana Mare Organization Tanzania, na katika taasisi yetu mimi ni mentor kwa wanafunzi, lakini pia ni team leader wa Sana Mare Organization Tanzania.
Okay. Yep. Mhm. Okay.
Ndio, nashukuru.
Safi sana. Pengine labda kuna mtu ndo kwa mara ya kwanza anakusikiliza ama ndo kwa mara ya kwanza anasikia hii Sana Mare Organization.
Ndio.
Tupitishe kidogo hapo tuweze kufahamu Sana Mare mnadili na nini hasa?
Asante, nashukuru. Kwanza nianze na jina lenyewe Sana Mare Organization Tanzania.
Mm. Mm.
Sana Mare ni abbreviation, ni kifupi.
Yep.
Ya kwa urefu jina la taasisi yetu ni Strategic Alliance Nurturing Aquatic Marine Areas Restoration and Education.
Okay.
Yaani taasisi ambayo ipo strategically kimkakati kuhakikisha kwamba inatunza mazingira, tunahusisha mazingira yote kwa ujumla ya bahari, kuhakikisha kwamba tunarejeleza ule uasili wake, lakini pia tunatoa na elimu kwenye mazingira.
Mm. Mm. Uchafu mmesema ni miaka 4 toka mmeanza taasisi.
Ndio.
Kama ni mtoto kukua basi ni anaanza kutembea, tuna hope, tunaamini hivyo, sio?
Ya, ni kweli.
Ehe, sasa tokea mmeanza mpaka hapa mlipofika sasa hivi, pengine mwendo mnauonaje? Mwendo ni unaridhisha ama bado tunahitaji kuendelea kukaza buti sana?
Asante, nashukuru. Naomba nirudi nyuma kidogo kwenye kwamba umezungumzia kwamba tuna base sana baharini.
Mm.
Ni kweli tunafanya baharini, lakini tuna miradi mingi.
Mm. Okay.
Okay, nje ya bahari tunafanya pia ya mambo mengi ya kutoa elimu kwa vijana, kwa fursa mbalimbali, kuwapa awareness, lakini pia masuala ya uchumi wa bluu tunaelimisha vijana, lakini pia tunahusika na mazingira huku nje, sasa nje ya bahari kwenye kupanda miti, maeneo ya mikoko na kadhalika.
Mm. Okay. Mm. Lakini bado ni mazingira hayo ya bahari, sivyo?
Ya, nashukuru. Bado mazingira hayo ya bahari ndio. Yaani kwamba watu wengi wamezoea Sana Mare wanafanya tu usafi kwenye fukwe, lakini tuna maeneo mengi mapana tunashiriki.
Eh. Okay. Okay.
Ya. Na kwa kweli nije kwenye swali lako kwamba mpaka sasa hivi kuna mambo mengi tunaona yanafanyika na kuna hatua pia ambayo tunapiga.
Mm. Mm.
Ya, kama tukipiga picha miaka 4 nyuma wakati tunaanza kufanya mazoezi haya, kulikuwa hamna mwamko, yani tunaweza tukaja kwenye zoezi la usafi sisi tu kama Sana Mare, basi kama mkilisha zoezi la usafi ni sisi kama sisi ndo tunashiriki.
Mm. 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 Mm.
Wakati mwingine ilikuwa inasikitisha kwa sababu hata wale ambao wahusika wakubwa wa bahari, pengine kuna wavuvi wako pale, kuna kina mama wachuuzi wa samaki na nini, yani wanaona kama hilo jambo halifanyeje, haliwahusu, yani wanajitenga kabisa.
Okay. Mm. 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 Mm.
Ehe, lakini tangu tumeanza mpaka sasa tunaona sasa kuna mwamko na watu wanakuja kwa kujitolea.
Okay.
Kuna taasisi nyingine hazihusiani na mazingira, lakini kwa kuona uwepo wetu na wenyewe wanaona basi tushiriki, pia ni sehemu ya mazingira. Ila watu wote wanahusika na mazingira ya bahari kwa ujumla, wavuvi, mama wafanya biashara na taasisi hizi za BMU na kadhalika, wote sasa hivi wanatushika mkono na tunashirikiana. Na tunaona kwa sababu kuna mwamko kwenye fukwe. Hata sasa hivi kuna wamiliki wa fukwe wameanza na wenyewe kuona kuna umuhimu wa kutunza mazingira. Unaona kuna baadhi ya fukwe wanaanza kuweka labda dustbins, wanaweka sheria kali na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona kuna hatua ambayo tumepiga kwa sehemu.
Safi. Kuna sehemu maarufu ambazo kimsingi ukizungumza fukwe bila kuzitaja hizo sehemu ni kama haujazungumza fukwe.
Ndio. Kabisa.
Tuzungumze sehemu kama Coco Beach.
Ndio.
Sawa eh? Pale mi naamini ndio sehemu ambapo ukitaka kupata the real picture of fukwe za Dar es Salaam, nenda Coco Beach pale.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Kunakuwa na watu wengi sana, na kama kunakuwa na watu wengi na mzunguko wa watu unakuwa ni mkubwa, tunaamini pia hata uchafuzi wa mazingira unakuwa ni mkubwa zaidi pale.
Kabisa kabisa. Yeah.
Lakini sina hakika kama kuna mazingira sahihi sana ya kutunza takataka pale. Nyinyi kama Sanamare, mlishawahi kufikiria kitu kama hicho pengine, au mlishawahi kuona, na kama mlishawahi kufikiria tunakwama wapi pengine?
Sawa, nashukuru kwa swali zuri. Actually umezungumzia Coco Beach tarehe 9 mwezi huu tulikuwa hapo Coco Beach kwa ajili ya zoezi la usafi na tunashukuru.
Okay.
Kwa kweli tumekuwa tukipigia kelele mara nyingi, lakini nashukuru kwa awamu hii tulikuwa na zoezi la usafi Jumamosi hiyo ya tarehe 8, nadhani ilikuwa ni tarehe 8. Ya, tunashukuru hata NEMC pia walifika kwenye hilo zoezi la usafi.
Ah, okay. Ah, ndo wenyewe kabisa.
Kwa hiyo na wenyewe pia wakajionea uhalisia kwamba kile tunachozungumza kwenye mambo ya usafi kweli ni uhalisia. Lakini taasisi nyingine ambao walikuwa wameandaa Depo, Africraft na wengine ambao tulishirikiana kwenye zoezi lile la usafi, tukaona changamoto ni nini, na tunashukuru kwa uwepo wa NEMC. Ya, kuna vitu ambavyo walitoka navyo, maana baada ya ule usafi tulifanya uchambuzi wa taka zile ambazo zimepatikana, na pia tukaona ni hatua gani sasa zichukuliwe kwa ajili ya kupunguza ile changamoto. Na
Zile tani 12 zimeongezeka au zimepungua?
bado nakuwa mgumu kujibu kwa sababu ni swala la data. Wazungu wanasema no research, no right to speak. Yeah.
Okay.
Bado tunafanya uchakataji wa data.
Nilistuka sana nilivyosikia hizi takwimu za tani 12.
Yeah. Ndio.
Nikaona kumbe ili swala ni serious, lakini ni kama watu hawajalistukia hivi, kama mchongo haujastukiwa hivi.
Yeah. Yeah.
Pengine tunahitaji zaidi kuwapigia kelele bado.
Yaani kelele inahitajika sana, lakini kwa huku raia wanaweza wasione kama kuna kitu kinafanyika, lakini tunashukuru kwa kelele ambazo tunapiga na kazi tunazofanya zinaonekana.
Wote wanaona.
Yeah, kwa sababu kama Sanamare tumeshiriki mwaka jana, Tanzania imejiunga na mpango wa kudhibiti taka GPAP duniani, ambapo makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango alisaini hiyo contract na imeshaanza effectiveness kufanya kazi.
Okay. Yep.
Na pia tunashukuru Sanamare pia tumetambuliwa na kupata nafasi ya kushiriki kwenye kuandaa hiyo database, kwenye utaratibu wa kuwa na takwimu za taka kuanzia mwaka 2021 mpaka 25.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunapokusanya takataka tunakusanya data.
Safi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiyo mchakato umeshaanza kutambua uwepo wa nini wa hizi taka kwamba ni tishio kwenye mazingira.
Okay.
Kwa hiyo tunaamini ndani ya hii miaka miwili tukishapata ile database, tumepata data kamili kuona takataka zipo kwa kiwango gani, basi serikali itapiga hatua zaidi. Lakini kuna mpango kuanzia mwaka 2020 mpaka 2040. Huo mchakato unakuja wa kuweza kudhibiti taka.
Sawa, mlengo wa kuwashirikisha wanafunzi ni ulikuwa labda una lengo gani, na pengine je, umefikia matakwa ya taasisi pengine kwamba tukiwatumia wanafunzi tunaweza kufika hapa, ama bado tunapiga mark time?
Ndio. Ndio. Asante, nashukuru kwa lengo la kufikia wanafunzi. Kwa kweli kama taasisi tumefanikiwa, kwa sababu ya yale matokeo ambayo tunayaona yamekuwa mazuri, pengine hata zaidi ya vile ambavyo tulitarajia.
Okay. Okay.
Na kama tulivyosema, tulianza na wanafunzi kwa sababu tunaamini mabadiliko yote yanayoanza lazima yaanze na elimu, alafu pia kwenye swala la utunzaji wa mazingira ni kama utamaduni, ni kama culture. Tunaona wanafunzi wanajifunza mambo mengi na mambo ambayo wanajifunza katika elimu yao wanakuwa nayo. Kwa hiyo ndio maana tukawachagua wanafunzi na wamekuwa ni mabalozi wazuri.
Sawa.
Yaani ile elimu ambayo tunayowapa tunaona kabisa inafikia nini? Inafikia jamii.
Mr.
Pengine
Carlos hapa alisema mkunje samaki angali.
samaki angali mbichi. Yeah. Na hiyo inafanya kazi sana. Mimi binafsi nimeshuhudia kwa sababu nimepata nafasi ya Hizi program kwenye shule nyingi.
Okay.
Nimeshuhudia kwanza mabadiliko yenyewe ya wanafunzi. Kuna shule ambazo nilikuwa tukipita nakuta yani hakuna organization nzuri ya taka, lakini kuna shule ambazo nimeenda nimekuta wameanza kutumia, labda walikuwa wanaekea kwenye ile mifuko ya nylon vyakula vyao, lakini wamepiga marufuku, wanatumia vyombo maalum vya chakula.
Yep. Okay.
Kuna shule ambazo walikuwa takataka zinatupwa ovyo ovyo, lakini wameanza mfumo mzuri wa kudhibiti taka. Kuna shule hata wameanza kutengeneza pesa kwamba hizo plastiki wanazikusanya wanauza.
Sasa hilo swala zuri sana.
Kwa hiyo tunaona kweli kwa elimu yetu kwa sehemu imefanya kazi. Lakini pia tumeanza kusikia hata story nyingine kwamba kuna wanafunzi ambao wameanza hata kwenda kwenye ofisi za serikali za mitaa kuanza kwenda kuuliza huko serikali za mitaa wanachukua hatua gani kwenye nini, kwenye mambo ya taka.
Okay.
Kwa hiyo tunaona kwa sehemu kweli elimu imefika.
Okay. Ase, hongereni sana.
Asante, nashukuru.
Sasa tuzungumzie swala zima la World Clean Up Day tarehe 20 pale, sivyo?
Ndio. Tarehe 20.
Jumamosi.
Ndio.
Natamani nikuachie sasa nafasi uweze kuzungumza. Mimi sio mzungumzaji sasa hapa.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kama ulivyosema, tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2025 kutakuwa ni maadhimisho ya siku ya usafi duniani, World Clean Up Day. Kwa historia nadhani Brother Carlos ameshazungumza, ilianza nchi ya hiyo Estonia mwaka 2008 na lengo lilikuwa ni hivyo hivyo kufanya usafi, na kwa kipindi hicho wakati wanaanza iliweza kuweka matokeo makubwa kwa sababu makadirio yalikuwa kama watu 50,000 ambao walishiriki zoezi hilo la usafi katika nchi hiyo ndani ya masaa 5 tu, lakini waliweza kukusanya zaidi ya tani 10,000 za taka na kuziondoa kwenye mazingira.
Yep. Okay.
Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo kidogo kidogo mpaka sasa hivi tunapozungumzia, na kipindi hicho ilikuwa wanasema tu let's do it. Ilikuwa inaitwa let's do it, haikuwa kampeni kama hivi ya kiulimwengu. Lakini mpaka kufikia mwaka 2018 sasa nchi zote duniani takriban nchi 190 zikaona hii jitihada ya zoezi la usafi ni nzuri, basi ikawa sasa ni siku maalum, siku rasmi ambayo inatambulika hata na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ikawa imepangwa sasa. Kwa hiyo kila wiki ya tatu, Jumamosi ya tatu ya mwezi wa 9 inakuwa ni siku ya usafi duniani.
Okay.
Na mwanzilisho ya siku hii ilikuwa inalenga mazingira kwa ujumla, kwamba iwe mazingira kusafisha, kama ni hospitali, kama ni masoko, mitaro, fukwe, kila aina ya mazingira ambayo yanakuwa na uchafu, basi zoezi la usafi linafanyika. Hivyo ndio siku ya mazingira duniani ambavyo ilivyoanza.
Okay.
Na sisi kama taasisi, toka taasisi yetu imeanza na taasisi nyingine hapa Tanzania tumekuwa pia tukishiriki zoezi hili la usafi, siku ya usafi duniani.
Safi.
Na kwa mwaka huu sasa, miaka ya nyuma tumekuwa tukishiriki kwa sehemu, lakini kwa mwaka huu tunashiriki kwa ukubwa kwa sababu tunafanya zoezi hili kwa kushirikiana na taasisi ya Mazingira Koneckt.
Okay.
Lakini pia katika kuandaa hili zoezi hili la siku ya usafi duniani tunashirikiana pia na hoteli ya Silver Sand ambapo ndipo zoezi hili litafanyika kwenye ufuko wa Silver Sand hapo Kunduchi.
Okay.
Na kuna mambo mengi ambayo yatafanyika siku hiyo kwenye siku ya maadhimisho ya siku ya usafi duniani, hiyo tarehe 20 mwezi wa 9 2025 hapo Jumamosi hapo Silver Sand Kunduchi. Kwanza kutakuwa na zoezi la usafi wa fukwe.
Okay.
Tunatazamia angalau zaidi ya watu 150 wataweza kushiriki kwenye zoezi hilo la usafi, na pia tutahusisha wanafunzi kwa sababu pia huwa tunaamini kwenye wanafunzi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao tumewaalika, kuna wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Mtakuja, lakini pia kuna wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Kondo ambao tutashiriki nao, lakini pia tuna taasisi nyingi ambao wameomba.
Mimi nilifikiri zile shule 16 zote zitashiriki kwenye tukio muhimu kama hili.
Kwa sababu ya umbali tumechagua hizo shule mbili ndo zinazozunguka zile fukwe, lakini hizo shule nyingine ya mazingira ya karibu kwa sababu ya mambo ya logistics na nini, lakini wanafunzi wengine pia watashiriki kwa sababu ili zoezi linafanywa karibu mikoa zaidi ya 5 hapa Tanzania, na mkoa wetu wa Dar es Salaam kwenye wilaya zote 5 ili zoezi linafanyika.
Okay. Mazingira ya karibu pale.
Kwa hiyo tunaamini hao wanafunzi wengine wataweza kushiriki kwenye mazoezi ya usafi yanayofanyika maeneo mengine, lakini kwenye ufukwe wa Silver Sand tutakuwa na wanafunzi kutoka Kondo na Mtakuja, lakini pia kuna wanafunzi kutoka Fedha, japokuwa hawakuwa kwenye mradi, lakini baada ya kuona zoezi hili linafanyika na wenyewe wakaomba waweze kushiriki, tutakuwa nao.
Wamejiongeza. Okay. Safi.
Lakini pia kuna taasisi mbalimbali ambazo zime confirm kwamba zitashiriki, tutaungana nao na wanajamii kwa ujumla ambao wanazunguka maeneo yale. Kwa hiyo kutakuwa na zoezi la usafi, na baada ya zoezi la usafi kama kawaida huwa tunakusanya takwimu kutoka kwenye Zoezi la usafi.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa na zoezi la WABA ambao ni Waste Assessment and Brand Audits.
Muhimu sana hiyo.
Kwa hiyo tutakusanya takwimu za taka zote ambazo tumekusanya.
Okay. Sawa sawa.
Ya, baada ya kufanya zoezi la WABA, hiyo kukusanya data kutokana na taka ambazo zimekusanywa, tutakuwa na mapumziko mafupi, au kufahamiana, kupata kidogo maji na kadhalika. Kisha baada ya hapo kutakuwa na sawa.
Ah. Hiyo hapo lazima tuje.
Baada ya hapo kutakuwa na zoezi jengine ambayo itakuwa ni animation.
Okay. Animation.
Yeah, tutakwenda kuangalia animation.
Yeah.
Kuna animation nzuri Bahari Mania, yeah.
Ndo ile Bahari Mania screening. Sasa hapo hapo tumeshafahamu tunakutana Silver Sand Beach Kunduchi, sivyo?
Silver Sand, ndio, ndio, ndio.
Ninatamani kufahamu yani mtiririko wa ratiba utakuwaje siku hiyo.
Sawa sawa.
Yeah, na labda pengine mimi natoka Pugu huko, natakiwa nifike saa ngapi pale ili kuweza kuwahi, ratiba zipo vipi?
Sawa sawa.
Natamani utupitishe hapo zaidi.
Sawa, nashukuru. Ya, jambo la kujua ratiba ni jambo muhimu sana kwa sababu zoezi kubwa ambalo tunaenda kulifanya ni usafi, na mara nyingi kutokana na hali ya Dar es Salaam hii inabidi mambo kidogo yawahi. Kwa hiyo ratiba ipo kama ifuatavyo. Muda wa kuwasili ni saa 12:30 mpaka saa 1 kamili.
Okay.
Ya, huo ndo muda wa kuwasili. Kwa hiyo natazamia mtu ambaye anatoka popote ahakikishe ndani ya hiyo nusu saa awe amefika eneo la tukio.
Amefika.
Ya, kuanzia saa 1 mpaka saa 1:15 kutakuwa tu na briefing, watu wajue kwamba tumekuja kufanya nini, zoezi la usafi litaendaje, lakini pia tutakuwa na registration na zoezi la kukabidhiwa vifaa.
Okay.
Kwa mtu yote ambaye anakuja asiwe na wasiwasi, kila kitu kimeandaliwa vizuri.
Okay.
Tutafanya zoezi la usafi, hizo protective gears, vitu vyote vya usalama vitakuwepo, kama ni gloves, kama ni mask na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kupata hiyo vifaa vya usafi, tunatazamia kuanzia saa 1:15 hivi tutaanza zoezi letu la usafi ambalo linaweza likadumu kwa ndani ya masaa 2, tunaamini tutakuwa tumemaliza.
Tumemaliza.
Ya, baada ya zoezi hili la usafi tutapata briefing kidogo ya kilichofanyika wakati zoezi la WABA linaendelea.
Okay.
Pia tutakaribisha watu wengine kujifunza WABA ambao naamini ndani ya nusu saa pia WABA tutakuwa tumemaliza.
Okay. Sawa.
Baada ya hapo saa 3:30 mpaka saa 4 tutakuwa na briefing kidogo ya tukio, tutakuwa na hiyo session ya kufanya networking na kadhalika, watu kutambuana na kuendelea. Lakini kuanzia saa 4 basi zoezi la animation litakwenda kuanza.
Okay.
Ya, tutakuwa na hiyo animation.
Sawa. Sisi wengine ambao labda hatujawahi kushiriki kwenye haya masuala na pengine ninakusikiliza sasa hivi, lakini natamani, naona Jumamosi nina kama karatiba hivi. Je, naweza kushiriki na kama kuna chochote pia natakiwa kuchangia labda ili niweze kushiriki au utaratibu uko vipi?
Okay, asante, nashukuru kwa mdau yoyote wa mazingira au mtu yoyote mpenda mazingira anayependa kushiriki. Hakuna gharama yoyote, hakuna kuchangia chochote. Zoezi hili ni bure kabisa, ni wewe utayari wako kufika na kujumuika tuanze zoezi.
Okay.
Lakini pia kwa partners wale ambao wangependa kusupport sasa tukio, bado milango ipo wazi, bado tunapokea partners.
Muhimu sana hiyo.
Nashukuru kuna partners wengi ambao mpaka sasa tumeshirikiana nao, wametusupport kwenye zoezi hili.
Okay.
Ingawa siku zimekaribia sana, lakini milango iko wazi kwa wote ambaye anatamani kushiriki kwa kutupa.
Okay. Dirisha bado halijafungwa eh?
Dirisha halijafungwa, dirisha bado liko wazi, tunawakaribisha. Lakini zoezi hili ni free, ni bure kabisa, hakuna gharama yoyote. Ni mtu kufika na utayari wake.
Okay, pengine matarajio yenu sasa kuelekea kwenye hili zoezi, nini mnatarajia labda kukiachieve?
Okay, kwanza ni kama nilivyosema ni ushiriki wa watu. Natazamia angalau watu wasiopungua 150 ambao watakwenda kushiriki.
Okay.
Lakini pia tunatazamia tutaondoa taka nyingi kwenye bahari. Makadirio yetu kama tukikwama sana ni angalau mifuko isiyo at most, yani tunatazamia mifuko kama tutapata angalau hata mifuko 800 ya taka tuweze kuziondoa siku hiyo kwenye nani, kwenye ufukwe ya.
Okay.
Lakini pia tunatazamia kukutana na wadau mbalimbali kufanya networking ili watu wapate awareness, waelewe uchafuzi uko kwa kiwango gani. Lakini pia tuandae ushirikiano sasa kwa wadau tuweze kufanya matukio mengi zaidi na zaidi ya usafi.
Okay.
Yeah.
Kwa mdau pengine anayetusikiliza labda anatamani kuweza kuliwezesha hili swala, anawafikiaje mawasiliano pengine na vitu kama hivyo?
Ndio. Okay, asante, nashukuru kwa mdau yote ambaye anatamani kuweza kushiriki, milango ipo wazi kama nilivyosema, anaweza akatutafuta kwenye email yetu ambayo inatumika ni sanamaretanzania@gmail.com. Na kama nilivyosema hapo awali, ukiangalia hata hawa wadau wetu ndio kama hivi, labda nihitaji orodha ya watu ambao ni sponsor wetu ambao tumeshirikiana kuandaa kwa haraka haraka.
Yeah, kwa haraka haraka kidogo.
Tunao Silver Sand Hotel, tunao Manispaa ya Kinondoni, tuna Jakaya Kikwete Foundation na CJ Studios, tuna Action for Ocean na Transforming Life, tuna Sustainable Future Initiatives, tuna Tanzania Epilepsy Fighters, tuna Kili Saints, lakini pia Boresha Radio imetupa support ya kutosha.
Okay. Okay. Mm.
Ya, nashukuru. Nije kwenye swala la kusponsor kwa ajili ya kusupport tukio hili, unaweza ukapiga kwenye simu namba 0768 076232.
Mm. Okay. Okay.
Naomba nirudie 0768 076232.
Okay. Okay. Safi.
Nashukuru.
Okay.
Yeah.
Bwana, sisi tunashukuru sana. Tunatamani tuendelee kupiga story lakini kiangalia muda hapa kama unanivuta hivi alafu bado kuna mahojiano yanatakiwa yaendelee.
Sawa
Bwana, sisi tunashukuru sana ndugu yetu.
sawa sawa.
Hopefully kesho tutakuwepo pale.
Kesho utakuwepo. Sawa sawa.
Kesho tutakuwepo pale na kamanda nitakuwepo pale bana.
Kabisa.
Sijui mjumbe kama sijui kama mjumbe atakuwepo, lakini kamanda nitakuwepo pale kuhakikisha kila kitu kiko sawa sana. Bana, sisi tunashukuru sana we ndugu yetu.
Karibuni sana. Asante.
Sisi tumeshasema hapa, sisi ni familia bana.
Sisi ni familia kabisa kabisa.
Yani feel free, yani muda wowote bana. Hebu tumpishe balozi sasa naye kidogo tuzungumze naye hapa kidogo maneno mawili matatu katika kuelekea basi kilele cha siku ya usafi duniani. Baada ya kuwasikiliza Sanamare na Mazingira Koneckt, tunaye mdau mwingine mkubwa sana. Huyu ni mtu mmoja lakini pia ni taasisi. Yani yeye tu mwenyewe alivyo pale ni taasisi. Sasa je, ni nani? Mimi naomba kwa heshima kubwa sana na taadhima niweze kumtambulisha kama ifuatavyo. Majina yake anaitwa Rehema Nzali. Huyu ni mshindi wa taji la Miss Planet Tanzania mwaka 2024 kama sijakosea. Karibu sana.
Asante, asante.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Karibu sana Boresha Radio, karibu sana Better Mornings.
Asante MC Severin.
Yeah? Ah! Aisee, hongera sana. Karibu sana, sisi tunajisikia furaha sana kuwa na wewe hapa. Natamani utupe full sasa ile. Yani full package kama taasisi. Miss Planet Tanzania. Tupe sasa ile intro yako ama tupe hiyo ID ya kwako watu wakusikilize.
Sawa. Kama alivyonitambulisha MC Severin, kwa majina naitwa Rehema Julius Nzali.
Mm.
Mimi ni Miss Planet Tanzania 2024 na niliweza kufanikiwa kwenda kushiriki mashindano ya Miss Planet International kuwakilisha Tanzania mwaka jana, na pia ni ambassador wa Zero Waste School.
Okay. Hongera sana. Mm. Kwa Tanzania ina manufaa gani? Wewe kama influencer, mimi nakuchukulia kama hivyo, mtu mwenye ushawishi Tanzania, sio? Kwa wewe tu kuamua kushiriki pale, pengine inaweza kuleta chachu yoyote ya mabadiliko kwenye jamii yetu, ama bado tuna safari nyingine ya kufanya?
Mimi ninavyoamini inaleta chachu ya mabadiliko, kwa sababu mimi pale nitaenda kusimama kwa kuhamasisha pia wa vijana wadogo ambao bado wanaendelea kujifunza.
Mm. Yep. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuwa motivate kuwa maisha yapo, lakini pia tunatakiwa tusimame katika maisha kutetea mazingira yetu, kwa sababu maisha katika mazingira yetu maisha yanategemea mazingira bora pia.
Mm. Mm. Yep.
Ili upate mafanikio unategemea mazingira bora.
Mm.
Utakuwa kiuchumi ukiwa na mazingira bora, ukiwa na chakula bora, ukiwa na afya bora.
Mm. Yep.
Kwa hiyo mazingira yetu yanategemea mafanikio yetu pia. Kwa hiyo mimi pia naamini nikiwepo pale nitahamasisha, nitakuwa na hamasa kubwa kwa wanafunzi au kwa vijana wanaokuwa, hata mtu mwingine pia, kuonyesha kuwa mazingira ni kitu muhimu sana, haswa usafi wa mazingira ni kitu muhimu sana katika maisha yetu.
Mm. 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 Okay. Wewe kama Mtanzania wa kawaida, mtu uliotoka kwenye jamii huku chini, naamini hivyo, sawa. Hatua ambayo tuko sasa hivi Tanzania, kama taifa, kwenye masuala mazima ya utunzaji wa mazingira, tumejitahidi ama bado tuna safari ndefu? Na kama tuna safari ndefu, nini kifanyike kwa maoni yako?
Mimi nafikiri tunajitahidi kidogo, bado hatujafikia ile kiwango kikubwa.
Mm.
Mimi nafikiri tupate elimu zaidi, sio kwa tusitoe tu elimu kwa vijana wadogo wanaokuwa mashule, hata watu wazima.
Mm. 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 Kuelekea kesho sasa, pengine tutarajie nini kutoka kwa Miss Planet Tanzania?
Kuelekea kesho tutarajie kushirikiana kwa moyo mmoja, kuwajibika katika kusafisha mazingira yetu, kujifunza vitu mbalimbali na pia kupata kufahamiana na watu, kuangalia animation na kufanya jambo kubwa la kidunia.
Okay. Na pengine kama hujawahi kumwona Miss Planet Tanzania, utaenda kuonana naye live pale, sivyo?
Ndiyo.
Itakuwa swala zuri sana. Madam, sisi tunashukuru sana Miss, sisi tunashukuru sana kwa kuwa nasi hapa. Nisikumalizie muda wako, tumefurahi kuwa na wewe, at least tumekusikia, tumeona kile ambacho tunakwenda kukiona kesho na faida yake kwa ujumla. Pengine neno la mwisho labda kama unalo, kama una basi.
Neno la mwisho, kauli mbiu yetu ya mwaka huu kwa ajili ya usafi wa mazingira, tuweze kudhibiti plastic pollution.
Yep. Okay.
Kwa hiyo tuwe makini sana hizo plastic pollution, tuzifanyie recycling. Ukitumia chupa weka mahali sahihi iweze kupelekwa sehemu husika na takataka ziweze kutenganishwa sehemu husika.
Rehema, Miss Rehema Nzali, sisi tunashukuru sana. Karibu tena Boresha Radio, sisi familia kama nilivyosema. Tutaendelea kupiga kelele sana kuhusiana na masuala mazima ya mazingira na utunzaji wa takataka. Hakika tutafika nchi ya ahadi ambayo tunatamani kufika. Asante sana kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki sana.